Mtu asimuongeleshe Yombo kalewa.
Nasubiri ninunue msiba ni umiliki. Hiyo parapanda mnaomwimbia pandi nayo kwenda popote, na wachai wenzake na waona hapa leo kesi ya kuku watalipa tembo.
Jamani kaka, mbona mapema? Kaka. Kaka wangu mapema umeenda jamani kaka.
Parapanda italia, parapanda.
Kaka. Jamani kaka.
Ila ndugu, kababu kameumwa hata kumletea uji wa vumbi la mbao wameshindwa. Leo kaka, kaka, kaka nini kaka kuona kaka kusikia. Yaani leo bora mniongeleshe mapema. Napoelekea nitaanza mwenyewe.
Naomba tutulie tusikilizane. Kwanza kabisa Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Sisi wote tutakufa na sote tutarudi kwa aliyetuumba, tutarudi mavumbini. Haijalishi unafanya mema sana, unafanya mabaya sana, ila wote njia yetu ni moja. Nani, haijalishi marehemu ana sifa gani, usimtendee mwenzako ubaya, lipa mema nawe utalipiwa mema. Sema amen.
Mchungaji, ni bora useme wewe. Kakaangu kila siku anamvika uchawi na ni ndugu hao hao wapo hapa hapa. Unafiki tu, afu leo kafa unashiriki mazishi. Mchungaji, mchawi ni ndugu.
Kama kuna uwezekano hapa Yombo atolewe.
Uko ulivyokuwa na hasira na mimi hamna kunitaja.
Mchungaji, ingekuwepo gharama ya kumrudisha kakaangu ningemrudisha akaniaga. Yaani wanakufa watu wa muhimu anabaki makapi ya ukoo. Yombo anafanya nini kwenye ukoo? Ndio wachawi wenyewe hao na simpendi hata azaliwe upya.
Asante studio.
Maandiko hayapo hivyo. Msifike huko jamani. Tungezika, tumalize, mwili upumzike.
Hawezi kupumzika wakati wachai wenzake wanatagi watu wa Mungu kwenye msiba wa shetani. Mchungaji, huko wakisema tusifike. Tumeshaweka mahema tangu jana. Acha ndugu waongee, tuumbuane, tukimaliza tupe maombi ya kuondoa aibu zetu.
Yombo
ipo karibu na Buza, nauli ni 500 tu. Nenda kanywe supu ya kunguni upunguze kuingilia maongezi yasiyo kuhusu. Wewe nishakupaka ya kwako, rizika nayo cha uroho. Rizika unachokipata. Ehe, dada yake babu, ulisemaje?
Hivi hapo ni kipi hujaelewa Yombo? Ni kipi hujaelewa? Eti kakangu mchawi, mbona hajawaua?
Eti atuue anaenda kumuonga Israeli. Kifo kinaandikwa. Hawezi kunipangia mimi kufa. Na ametoka kaka yako mwenyekiti wa Kilinge, unafuata wewe mweka hazina wa damu na vizazi vya ndugu. Yaani wenzenu wanaweka watu misukule, nyewe mmeenda kula mayai ya wanandugu, tena mayai ambayo hayajakomaa. Mnakula mbegu za uzazi, mashiko na njaa kweli. Mashiko na kiu nyie. Yaani ndio maana nilikuwa najiuliza, babu hawezi kuja peke yake kunibeba. Nani anamsaidia? Kumbe wewe ndio toroli lake la kubebea vibarua kwenda kulima mashamba yake ya viazi. Kama shida na watoto wa ndugu zenu, subirini wakue kidogo, muwachukue muwachome mle na ugali. Mnaenda kula mayai bado mabichi tena ya binadamu.
Yombo, msibani hapa.
Ndo pazuri, muda break. Watu wamelia sana, vichwa vinawauma. Nikimaliza wataendelea. We yeye kaongelea wapi? We naye vipi na hiyo suti yao kama dalali wa kuuza meno ya tembo? Kama hutaki kusikiliza, zukage marehemu upo wazi huko. Mimi siendi kumuaga. Nikimsogelea tamlamba hata kofi. Hakuna siku liniuma kama siku amerudisha nyumbani na janawisha miguu. Yaani kama vile nimetoka kuchimba kaburi lililojaa maji. Halafu bila aibu kanifungia kwa nje, ungependa. Yaani mimi naongea na wachawi, wewe ambaye huna hata nguvu ya Mungu, kazi kutembea na watoto wadogo na umeoa, unaingilia nini kwenye ukoo usharibiwa na matunguli? Nyie mnakausha tu. Na ingekuwa mimi ndo mkubwa wa familia huyu leo tusingemzika, tungempanda kama mchicha, alafu kaburi nalijaza pombe ili akifika huko mbinguni malaika wa zamu wampige malungu mpaka rudi ujanani.
Jamani, tungezika.
Ni kweli marehemu tumpumzishe jamani. Babu, tulikupenda sana kubabeki babu. Dasesi, tuchapie parapanda.
Kaondoka jalipia. Mimi sijamuona mpaka sasa hivi, kasema enda chooni. Oya, huu mtumbwi aliovamia ni mtumbwi mpya, sio mtumbwi wa vibwengo, ni mtumbwi wa majini. Na pajua kwake mpaka mlangoni. Tumfate, siogopi dudu wala mende.
No.
Yombo, utaanza kufundisha la 7D.
Alafu nikishafundisha, yani hilo darasa moja nalofundisha, ikifika mchana chakula tumboni chote hakimo. Alafu mnataka kuniongeza la 7D. Kwa nini msinipe la 7A? Mnataka kunipa D, mnataka kunikausha damu.
Ualimu ni wito, ni kazi uliochagua. Umetumwa usomee ualimu.
Wakati nasoma nilijua nitakuja kukutana matofali ya kuchoma kwa shule yenu. Kwa nini msifundishe wenyewe?
Wewe ndio mwalimu wa hesabu, aliyebaki mwingine anaumwa.
Kwa hiyo kama anaumwa, nibebe majukumu yake. Mimi mwana wa Adam aliyejitolea kubeba mambo ya watu mazito ni mwana wa Adam, Yesu peke yake. Mimi nibebe msalaba wake, namjua. Aumwe, akimaliza atakuja aendelee alipoishia. Kila mmoja afate matatizo yake aliyochagua, msibebeshe jasho la mtu. Ale kwa jasho lake. Yaani akae kwake aumwe. Mimi nifundishe badili yake, alafu mshahara utoke apokee yeye. Nani afanye kazi ya kutawaza baada kila baada ya dakika mbili kaalisha tena? Sitaki mimi.
Mwalimu Yombo darasani anapigana.
Nani anayepigana na wameanzaje?
Ni Kitufe na Wini.
Wanapigana Kitufe kajamba.
Sasa kajamba ndo apigane, kwa anapigania ushuzi. Walimu mmeona? Sasa huko apigania harufu ya ushuzi au watoto au madafu. Walimu naombeni kidogo niende nikasuluhishe narudi.
Twende twende, miguu kama miwa na mamako anauza sambusa zilizooza.
Twende twende, sura kama baba yako Mwalimu Yombo. Au sio? Nimekufa. Mwalimu Yombo. Kitufe mimi bibi yako. Kila mmoja akae sehemu yake, Kitufe baki mbele tuyamalize. Sali sala zako za mwisho.
Ndo anasalije? Ngoja kwanza niongee na mwalimu mwanangu, na wewe uwe na akili darasani, nimekuhamisha shule usiwe mbumbumbu. Mimi nakuahidi mama, si unajua mwanao nilivyokuwa na akili. Haya, subiri.
Hivi ni hauelewi nachokwambia au? Karibu nakuja. Sasa itamvua mpaka ije na mafuriko, nakuja. Ehe, karibu.
Asante, nimeambiwa na mwalimu mwanangu nimete hii darasa.
Kwa hiyo mwanao ni kopo.
Mwalimu una maana gani?
Amna, yani hiyo ni lugha tu ya kupokea wanafunzi. Ngoja nione. Unaitwa nani?
Naitwa Kidona.
Una meno mangapi?
Na meno 60.
Asante, huo ni mdomo wa mamba au binadamu? Ni halali wa kutupie huku. Haya mama, umefikisha mzigo wako. Haya we rudi, mengine atayaona huku huku, atakuja kukuhadisia.
Jamani nashukuru. Asante sana mwalimu kumpokea mwanangu. Yaani naomba umsaidie sana, ndo tegemeo langu huyo.
Unamtegemea mtu wa meno 60. Haya, Mungu akubariki. Na wewe mwanafunzi, ingia ndani huko tukaendelee tulipoishia.
Mama bye.
Bye basi, bye futi. Hivi Kitufe na we ng'ombe mpya kule, kanuni za humu ndani usipoelewa unapigwa mpaka unapoteza fahamu. Kwa hiyo kuwa makini, kakalishe meno yako 60 huko.
Mwalimu ni mgeni, ukimtukana atakuogopa.
Kwa hiyo akiniogopa wewe, naye anajamba mwingine hasira zikupate wewe. Kuna kijambio, mnapata mpaka muda wa kupigana wakati mna homework kibao za zimejaa, yaani mpaka muone nimeua mtoto wa mtu ndio mtafurahi. Jamaa, leo sitafundisha. Nakuja. Ni hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu. Karibu mama Kitufe.
Asante. Kitufe kaniambia kuna mtihani wanaofanya, kwa hiyo nimemetia chakula.
Wana mtihani wa kujamba, anakana jamba kama kafungwa booster, kufifiza tu akili za wenzake. Ana mtihani gani? Nikajua umeijia koleo lako kazolea uchafu nyumbani, kumbe umetia chakula endelee kushuzika humu darasani. Sasa nenda kawape kuku hiyo chakula chako, au fanya hivi, si hakina kazi. Naomba nakiomba nikampelekee mwana wao, afu wewe nenda. Asante. Haya mama, we nenda. Kitufe, leo nakupiga huku nakula chakula cha mama yako kwa juu wali nyama, ila harufu ya ugali nguru. Sasa hebu kakae kwanza kwenye kikao, siendi mpaka nishibe kwanza. Haya, we naye mwenye meno 60 sijui mengine hapo kwenye koo, ndo mara ya kwanza umeenda kaba kabencha. Yaani sijui we naye mamako anakutegemea pale alipo, naye kifo kinamtegemea. Badala upambane mamako ale kwenye jeneza zuri, ndo kwanza anafurahia. We kuwa na meno 60 sijaona hata akishtuka pale uliposema una meno 60. Kuenda tu kumua, utakuja kumua mama yako na pressure ya kuuza vitu vya ndani. Sasa ole wako, usielewe, nitakutoa kibiongo na uamke kanitafutie maji ya kunywa.
Vate maji nenda kutoa wapi?
Wewe kidona sijui kingano hicho, hiyo dalili ya kiburi. Una kiburi wewe, nayo sauti yako na kiburi. Katafute popote panapotoa maji, ukikosa leta mkojo wako ni nawe, ndo utajua chumvi ni dawa ya mboga au kidonda.